Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, wapendwa wote mnaofuatilia chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Tunaendelea na darasa zetu mbalimbali, lakini leo tumekuja na mfumo tofauti. Mfumo wa leo unatuelezea kuhusu upande wa dawa. Hii dawa leo tumeamua tuielezee baada ya watu wengi kuitumia na kuona mafanikio mbalimbali. Basi watu wengi wameisifia, wamesema hii dawa ni kiboko, hii dawa ni chuma. Tena hii dawa ni chuma kweli kweli, kwa sababu ni dawa yenye kufanya kazi kweli kweli. Huu ni mvuto. Mvuto huu ni mvuto wa mwili pamoja na mvuto wa biashara. Wengi wao watajiuliza mvuto huu wa mwili na biashara ni mvuto wa namna gani na matumizi yake yapoje? Sasa mvuto huu wa mwili na biashara leo umekuja kitofauti kabisa. Kivipi? Wengi wao wamezoea wakishaona dawa ya mafuta basi wanadhani au wanafahamu kuwa dawa hii ni ya kujipaka tu, lakini dawa hii imekuja na mfumo tofauti tofauti isiyopungua zaidi ya mitatu, mifumo tofauti tofauti isiyopungua zaidi ya mitatu. Mfumo wa kwanza ni upi? Dawa hii kwanza, tukianza kwenye upande wa matumizi, ili kuwatoa hofu wale ambao wanakuwa na wasiwasi kupendelea kutumia mafuta tofauti. Dawa hii kwanza kabisa unaweza kuogea. Unaogea kivipi? Unadondosha matone kwenye maji yale ambayo unatarajia kwenda kuoga. Unadondosha matone yasiyopungua 3, 4 mpaka 7. Kisha unaenda kuoga yale maji, mwili wako utasafishika na kutoa nuksi katika mwili na kufungua vile vifungo vilivyopo katika mwili. Lakini pia kwenye upande wa biashara, kama wewe ni mfanyabiashara, basi tayari utakuwa upo kwenye mvuto wa biashara. Lakini kwenye upande wa nyota pia, kama nyota ikopo imechafuliwa na vifungo na kadhalika, basi itakuwa tayari upo katika mfumo wa kusafisha nyota. Lakini pia kupata cheo na kupata kazi, kwenye upande wa kupata kazi, kama mambo yako yanakuwa ni magumu kwenda kufuatilia masuala ya kazi, basi tumia kwa njia hiyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia dawa hii, basi kazi kwako itakuwa nyepesi kuipata. Lakini pia kupandishwa cheo, hili sasa naisisitizia kwenye kupandishwa cheo. Wengi wao wamekuwa wakilalamika sana, wakafanya kazi kwa muda mwingi, wakafanya kazi kwa miaka mingi, lakini wanakuwa hawafanikiwi kwenye upande wa kupandishwa cheo. Basi ukitumia dawa hii wewe utajionea maajabu tena kwa haraka kabisa kwenda kutolewa kwenye daraja hii na kupandishwa cheo, kuingizwa kwenye daraja hii. Napenda nimikumbushe jambo moja. Wengi wao watajiuliza kwa nini dawa hii ukitumia inakuwa ni rahisi kupandishwa cheo. Na mipa siri hii. Kwa nini wewe unapotumia hii dawa inakusafisha nyota alafu wewe usipande cheo? Kama nyota yako inakuwa iko chini au nyota yako imechafuliwa au ina vifungo, basi nyota yako ile ukitumia dawa hii ikisafishika, ndiyo njia rahisi inayokuja sasa ya wewe kwenda kukubalika na kupandishwa cheo. Huo ni mfumo wa kwanza wa kutumia dawa hii. Lakini mfumo wa pili wa kutumia dawa hii ni namna ya kuweza kujipaka katika mwili. Mfumo wa pili ni namna ya kuweza kujipaka katika mwili. Lakini kwa haraka haraka pia mfumo wa tatu, dawa hii unaweza kuitumia kwenye upande wa kuchoma. Unadondosha tone tu katika moto, ule moshi unafanya kujifukiza katika hali ya kuchoma. Yani unachoma ile tone, ile mafuta yale unakuwa unachoma, ule moshi unaokuja, basi unapata ile hali ya kuweza kujifukiza dawa hii. Ndio namna tatu ya kuweza kutumika kwenye njia za kutumika kwenye dawa hii ni namna tatu hizo za kuweza kutumia dawa hizi. Kwenye upande wa dawa hii ni njia gani na matumizi gani yameweza kupitiwa ili kuweza dawa hii kuwa na nafasi hiyo au na sifa hizo? Dawa hii kuna dawa mchanganyiko mbalimbali zilizopo za kisunne, lakini zilizopo pia za kiasili, zote zimeingia kwenye mfumo wa kutengeneza dawa hii. Hii dawa ni mujarabu sana, kwa sababu miti iliyoingizwa humu ni miti ambayo kiboko kabisa, ni miti ile ambayo inaenda inavunja mambo mabaya na kusafisha mwili na kupandisha cheo na kuweza kuwa na mvuto katika upande wa biashara. Na kwenye upande pia wa biashara, ili nalikumbusha tena, kwa wewe mfanyabiashara, hata kama wewe uko nyumbani, aidha una duka lako, basi chukua dawa hii, chukua kichupa kimoja hiki, nenda kakiweke pale maeneo ya dukani, nenda kakiweke, tafutie sehemu yoyote kifunguo, kiache oni, basi itakuwa ni mvuto, watu na watu wataweza kuingia katika biashara hiyo. Lakini sio biashara ya duka tu, hata kama ni biashara mbalimbali ya kuweza kutembeza, basi kama ni biashara ya kutembeza, tumia dawa hii. Tumia dawa hii wewe katika mwili wako, utakubalika na utapendwa na biashara itanunulika na hao watu katika na hao wateja katika mfumo huo wa biashara. Kwanza napendelea kumikumbusha wapendwa wote mnaofuatilia chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Kwa wale wageni kwenye chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu pendwa hii ili uendelee kupata darasa tofauti tofauti, uendelee kupata darasa mbalimbali. Lakini kwa wale ambao wanaotafuta kwenye upande wa comment na kadhalika, napendelea kumikumbusha kuwa nambari za simu ni 0622124812. Nitafute kupitia nambari za simu hizo ili uweze kunipata direct moja kwa moja mimi Dr. Alhaji. Hivyo basi tukiendelea na darasa letu hili kuichambua dawa yetu hii ambayo imekuwa ni mvuto sana kwa watu na watu kufanikiwa kwa wingi. Hii dawa kama mnavyoiona, kuna upande fulani unaonyesha nyota, kuna upande ambao unakuwa unaonyesha nyota. Hiyo nyota wengi wao watakuwa wanajiuliza nyota hii ni urembo au nyota hii imekaa tu. Na mipa siri ya nyota hiyo. Nyota hiyo ndio inayolinda dawa hiyo. Nyota hiyo ndio inayolinda dawa hiyo. Yaani imekusudia au imeonyesha uasili wake kuwa unapotumia dawa hii ni lazima wewe ung'ae kupitia dawa hii. Ndio maana ni mfano wa nyota hiyo. Lakini pia kwenye upande wa picha yetu kwenye hii dawa kuna upande ambao una picha hapo kama unavyoona, kama unavyoiona hiyo dawa, kama unavyoona hiyo picha hapo, kuna michanganyiko hapo. Hiyo ni michanganyiko ambayo imeingia kwenye dawa hii. Hii ni michanganyiko kama mnavyoiona, hiyo ni michanganyiko, ni dawa ambazo zimeweza kuingia, lakini pia na kuweza kufanyiwa dua maalum kwa ajili ya mambo hayo. Ndio dawa hii ambayo ni mujarabu kabisa kwenye upande wa mvuto wa mwili, lakini kwenye mvuto wa biashara. Lakini pia niendelee kumikumbusha hapo hapo kwenye kuna shake before used, kwenye upande wa hapo hapo kwenye hiyo picha kuna hiyo shake before used. Hiyo inamaanisha kuwa ni uitingishe hiyo dawa kabla ya kuitumia. Dawa hiyo kwanza utakuwa uitingishe kabla ya kuitumia. Kwa sababu gani nasema hivyo? Dawa hiyo unapoichukua, maajabu ya dawa hii sasa, dawa hiyo unapoichukua utaiona ya kawaida kabisa huko juu, lakini unapokuwa una shake before used, basi dawa hiyo itabadilika na utaiona ina rangi nyekundu. Dawa hiyo itabadilika, utaiona na rangi na asili fulani kama weusi kwa mbali na nyekundu hivi kwa mbali. Hiyo ndio siri kubwa sana ya dawa hiyo na ndo maajabu makubwa ya dawa hiyo. Kwa yoyote yule kwenye mambo yake yoyote, kwa yoyote yule mwenye mambo yake yoyote, na kuhakikishia ukitumia dawa hii katika watu 10, basi utaonekana wewe peke yako na wengine hawataonekana. Kwenye watu 10 utakubalika wewe peke yako na watu wengine hawatakubalika. Hii nimeipendelea hii dawa leo niitoe kwa mapana kabisa, baada ya watu wengi na kuzunguka katika nchi mbalimbali kupendwa dawa hii na kutumika na kufanya mafanikio makubwa sana. Ndio maana nikapendelea leo nitoe darasa dawa hii ili wengi wao ambao hawajui dawa hii basi iwe ni njia rahisi ya kuweza kuifahamu na iwe njia rahisi ya kuweza kuipata dawa hii. Kuna wengine wanalalamika kuhusu masuala ya ndoa. Hii dawa ni kiboko kuhusu masuala ya ndoa. Tumia dawa hii, mwili wako utakaa sawa, na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi utaweza kupata nusura ya ndoa. Lakini wale wenye kulalamika kuhusu masuala ya kazi, dawa hii tumia, itakuwa ni njia nyepesi ya wewe kwenda kufanikiwa kwenye mambo yako ya kazi. Kuna wengine wana ahadi, zile ahadi zinakuwa na ugumu. Mtu kakuahidi chochote kile, kakuahidi jambo lolote, tumia dawa hii, nenda kaonane naye, ahadi ile ataitimiza, apende asipende. Mtu anakuchukia, mtu akupendi na kadhalika, basi tumia dawa hii, utapendwa na kukubalika. Dawa imebeba mambo mengi sana kwenye masuala ya biashara, lakini kwenye masuala ya mwili pia. Hivyo basi mimi ningependelea kwa leo darasa letu liishie hapa kuhusu hii dawa, kwa sababu nikiendelea kuichambua na kuendelea kuifafanua, nadhani sifa ya dawa hizi hazitakwisha. Kwa sifa ya dawa hizi hazitakwisha, na hata kama zikiisha basi tutachukua muda mrefu sana, video itakuwa ni ndefu sana Namna kuelezea dawa hii mpaka kuisha sifa zake hizi. Hivyo basi narudia tena kumikumbusha wengi wao ambao ni wageni katika chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, usiache kubonyeza neno subscribe ili kuendelea kupata darasa mbalimbali zinazoendelea. Lakini kwa wale wenyeji pia na wale wageni katika chaneli yetu pendwa hii, na nimependelea pia kumikumbusha nambari za simu za dokta ni 0622 12 48 12. Popote ulipo dawa hii inakufikia, uwe ndani ya nchi uwe nje ya nchi, dawa hii itakufikia pale popote ulipo. Dawa hii imeshasafiri katika nchi mbalimbali, imeshasafiri katika maeneo mbalimbali na imeenda kufanya maajabu makubwa sana. Nadhani wengi wao watakaoiona dawa hii ambao washaitumia watasema ni kweli, ni kweli hii dawa ni yenye majibu na yenye maajabu makubwa sana katika upande wa matumizi na kuleta majibu katika ile tatizo na kutatua tatizo kwa haraka kabisa. Hivyo basi niseme shukrani kwa wote mnaofuatilia darasa zetu hizi na mzidi kuendelea kufuatilia darasa hizi kwa sababu kuna mengi makubwa na mazuri yanaendelea na yatakuja. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.